Unajua nimeshatishiwa mimi tindikali, nimeshatishiwa nitatekwa, sijui utaenda kubakwa, yaani nimeshatishiwa vitu vingi sana.
Hatujaona thank you, yani vipi?
Ya, hatujaona lolote.
Na tulishasikia hapa katikati kwamba Juma Shabani amesaini TP Mazembe kama mnakumbuka.
Wapi?
Kuna taarifa ziliibuka ibuka hapa. Watu wakajua Juma Shabani ameelekea TP Mazembe.
Tasi angepata thank you.
Mbona mshauri
Mama wa wachezaji wa Kongo.
wa kutoka Kongo ya.
Ndo mama yao huyu hapa.
Yaani lolote lile likitokea wa kwanza kutafutwa ni Bi Yasmin Razak.
Lazima mama, uko wapi mama? Hapo hapo tu mimi nataka tuna swali hapa tumuulize kuhusiana na vijana hao wa Kongo hao.
Eh. Eh.
Maana Juma Shabani hatumsikii na najua yeye ni kama mama au dada vile. Mbona yuko kimya? Hatujaona thank you, yani vipi?
Ya, hatujaona lolote.
Na tulishasikia hapa katikati kwamba Juma Shabani amesaini TP Mazembe kama mnakumbuka.
Wapi?
Kuna taarifa ziliibuka ibuka hapa. Watu wakajua Juma Shabani ameelekea TP Mazembe.
Tasi angepata thank you.
Okay. Sasa yuko wapi? Hebu tuambie.
Juma yuko nyumbani.
Hey.
Juma Shabani ndiyo yupo bado Tanzania, hajasign TP Mazembe na hana timu kwa sasa hivi, lakini yuko katika maongezi na timu yake
Okay.
Okay.
kwa sababu yani kwa kisheria na kimkataba mpaka sasa hivi tunasema Juma ni mchezaji wa Young Africans, sawa, japo naona list imetoka jina lake halipo.
Okay. Hayupo.
Lakini kwa vile wako katika mazungumzo, tuyape haya mazungumzo labda siku kadhaa, alafu tutaweza kulizungumzia kwa undani.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa vile kuna maongezi, tukianza kwenye negotiations unatakiwa uheshimu zile negotiations, alafu baada ya hapo kama mkishindwana basi
Lakini uhakika kwamba amepata timu.
hana timu.
Hana timu.
Hajapata timu mpaka sasa hivi.
Hapana,
Okay.
Huku salary inasoma?
ndio tuko kwenye negotiations, yuko kwenye negotiations. Hizo negotiations ndani ya siku kadhaa nadhani zitakuwa zimeisha.
Yaani baada ya hiyo, okay, baada ya hiyo maongezi kumalizika, nini kinafuata kwa mchezaji kama hana timu mpaka sasa?
Kwa kama mchezaji yuko kwenye timu na labda wameshindwana, kwa sababu unajua hiyo article 17 ambayo unaiongelea siku zote inasema endapo mchezaji hataki, anataka kuvunja mkataba na timu yake, sawa, na bado ana mkataba, basi atapewa sanctions ama compensation, inabidi ilipwe, sawa, kama atakutwa bila amevunja mkataba bila sababu. Hapo hapo pia inampa haki timu kwamba endapo timu imeshindwana kufanya kazi na mchezaji, basi na hapo pia unaambiwa kama mkataba wake umebaki labda mwaka mmoja au miaka miwili, umlipe fidia, sawa. Na inaenda kusisitiza kwamba hakuna anayelazimishwa kubakia kufanya kazi na mwenzake kama hautaki. You understand? So club haiwezi kuforsiwa kubaki na mchezaji hata kama ana mkataba. Kama klabu haitaki, haitaki. The only remedy ni nini? Ni compensation na football sanctions. Kwa hiyo yani tunarudi pale pale.
Okay.
So kama Juma atakuwa hana timu na labda wameshindwana na mwajiri wake, watakubaliana, kaidha atalipwa pesa, afuatile kutafuta timu yoyote ingine aende akatumikie.
Kuna
Hivi maestro, sheria zetu sisi zinaruhusu mchezaji akiwa free agent kuingia katikati msimu unapokuwa umeanza?
no.
Haiwezekani eh? Maana
Ndio maana nikapata mashaka hapo, ina maana sio kwa hapa tena.
No.
Ina maana
tutarejea kumuona Juma Shabani msimu huu utapita.
No. Dirisha linaishi linafungwa tarehe 31 August kimataifa, tarehe 31 August.
Kwa wachezaji wa kimataifa eh?
So kama kutakuwa kunamalizika within siku kadhaa hizi na Juma atakuwa amepata timu, possible angetumia.
Kama kutakuwa kuna kama kwa sababu naona hizi timu kubwa nyingi zimeshasajili nadhani na wachezaji wa kigeni ni 12 na wamekamilisha.
Na wamekamilisha.
Kwa hiyo ina
Wamekamilisha.
Nazungumzia timu za yoyote hata nje ya nchi.
maana timu yoyo nje ya nchi obviously anakuwa free agent kwa hiyo timu nyingi hata kama dirisha limefungwa una sign, lakini kwa Tanzania nadhani hairuhusiwi.
Nje ya Tanzania. Kwa Tanzania hapana.
So definitely I think kwa msimu huu Juma kama akipata timu itabidi acheze nje ya nchi, or inaweza ikatokea bahati labda mchezaji katika one of these teams labda ameumia, inabidi atolewe, alafu ataweza kuingizwa sababu dirisha Tanzania pia halijafungwa.
Nje.
Yani still mchezaji mkubwa bado. Ni mchezaji
Of course, yeah.
Yes, he's a big player. Ni Juma Shabani, ni Juma Shabani bwana.
Kuna changamoto nyingi ambazo Zinawakuta managers pamoja na agencies au agents na managers kwenye taasisi kama hizi.
Kila mtu ana nafasi yake. Agency.
Imefikia hatua mpaka watu wanasema hawa manager, nasikia mimi kuna baadhi ya watu ambao kwenye nafasi kama za kwetu wanasema manager wasiwepo au manager naona ndo wanaharibu. Manager wengine wanakuwa wametoka katika vyombo vya habari. Mnapata changamoto gani kuhusiana na haya ambayo yanakuwa yanazungumzwa baina yenu nyinyi wasimamizi na taasisi? Changamoto kubwa kabisa yani ambazo mnazipata ni zipi?
Mi kusema kweli, tangia nimeingia kwenye mambo ya mpira, nimefanya kazi nyingi nje ya Tanzania na sijawahi kukutana changamoto hizo.
Mm. Mm. Ambazo umekutana nazo Tanzania.
Tanzania nimekutana changamoto sana.
Mhm.
Yaani msimamizi wa mchezaji anakuwa adui just because anasimamia maslahi ya mchezaji.
Mm.
Unaona, mimi naitwa huko Israeli mtoa roho sijui nini because wanashindwa kuelewa kwamba my role is to protect the player.
Mm.
Nakutana hizo changamoto sana, lakini I'm so strong, mie I don't really care.
Mm.
Mimi naangalia
Nakujua.
Mm. Yaani kipi unakifanya, mchezaji anapata nini?
mchezaji wangu, sheria za FIFA zinasemaje with regards to mchezaji huyu, labda anataka kuhama, labda mshahara, maslahi yake yako hivi, ama abuse ikoje, anafurahi, anaonewa na nini, hivyo vyote unaona.
Mm. Mhm.
So kama nikikutana kuna changamoto kwa mchezaji wangu, nitafanya kila kitu nachoweza kutatua shida ya mchezaji wangu.
Mm.
And haya maneno ya kuitwa nini, and you know mimi ni mwanamke, so most of watu wanaofanya football Tanzania ni wanaume.
Mm. Wanaume.
Unakutana nayo sana, but I'm very strong spiritually, waga sijali.
So mwisho wa siku ni shida ya taasisi ya kukuona kwamba ni enemy kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya maslahi ya wao
Yeah. Adui.
Wanaipeleka sasa kwa fans, wanapeleka pale kwa fans na hawa wachambuzi nawaambia walikuwa kwenye payroll.
mchezaji, ya kwa fans, ya fans nao.
So
Hii payroll ni kama ipi ya nini, kama nini? Payroll.
waandishi wengine wanakuwa wanapata payroll na hawa viongozi wa kwenye mpira wanalipwa
Kwa maana wanalipwa ili wasimamie upande wao
Wanalipwa alafu
wasimamie upande wao, wapindishe sheria, wengine hawazijui.
sheria na utaratibu.
Ehe, kwa utastukia tu mtu anasema, "Oh yes, mimi hivi na hivi." I'm like, hivi wewe umesoma?
Wewe unaojua?
No, wengi nawajua.
Okay.
Hivi wewe umesoma sheria za mpira, mbona ziko
Mm.
Ziko online.
online? Msipindishe pindishe. Au amesema hivi. I'm like, wewe una akili zako, ndio
Mm.
Hebu
Akili za yes, na za kupewa.
akili za kwako changanya.
Hebu forget about changamoto za taasisi ambazo zinakutengenezea mazingira. Hebu zungumzia changamoto baina yako wewe na hawa watoto ambao wanaosimamia, hawa wachezaji wanaosimamia.
Okay.
Alafu pia naomba utujibu pia kama kuna athari yoyote umeshaipata kulingana na hicho ambacho kinachosema kutengeneza uadui. Maanake si inapelekwa hadi kwa mashabiki.
Oh yes.
Kuna umeathirika hata kwenye familia.
Familia, yani familia yangu.
Yaani katika maisha yako imeenda mpaka huko.
Yes, yani unajua nimeshatishiwa mimi tindikali, nimeshatishiwa nitatekwa, sijui utaenda kubakwa, yani nimeshatishiwa vitu vingi sana. Na bahati I have a very strong family na marafiki wengi sana ambao wananijua, wanajua kabisa Yasmin kama kuna jambo hili amesimamia kwenye haki. Hilo namshukuru Mungu.
Mm.
So yes, imeleta matatizo mengi sana na watu wengi hawapendi kuniacha natoka mwenyewe. Usitoke mwenyewe, they will check on me. Na kakangu mimi mpaka amefunga CCTV nyumbani kwangu, anaangalia kwake.
No.
Yeah, anaangalia kwake, ana track my phone, yuko wapi, kama hanipati kwenye simu, ananitrack, anajua exactly niko wapi. Unaona, so hii kidogo, na ni mtu ambaye anaogopewa pia na hao watu ambao nawajua, wengine wanaonitishia, na yeye anawajua, na akawaambia huyu ni mdogo wangu, msimsogelee.
Mm.
Na hili sasa, zungumzia hii changamoto ya
Okay.
Changamoto ya kusimamia wachezaji.
hawa sasa na wao.
Hiyo sasa again, unajua kusimamia watu ambao hawana uelewa sana, wanajua tu mpira, hawajasoma, wanatoka pia kwenye broken homes.
Mm.
Mara nyingi baba na mama wameachana, mama kalea mwenyewe, wengine mama alikuwa labda mlevi.
Mm. Mhm. Mm.
These are all ni vitu ambavyo nakutana navyo. Sasa unapotaka hii kazi ya kusimamia wachezaji ni kazi pia kama unakuwa mwalimu, so you have to take in, unawafundisha, ni changamoto and it's
Mm. Yep. Mm.
Wito.
something I, yeah, ni wito, ni something ambao na enjoy, I love doing, and so nimeshajicommit Ni matatizo.
Mm.
Mwingine anaweza akaamka asubuhi akakutukana.
Yani from nowhere.
Yeah, sitaki toka hapa, usinizengue. Yeah, you come across that.
Okay. Sasa Yasmin Razaki, tutarudi kwako na kuja kumalizia tu baadhi ya mambo ambayo tuko nayo kwa leo. Mpaka saa 6 kamili ndio wakati sisi ambao